Jambo la tatu ambalo linafanya mtu ageuze kuwa mtu mwingine, information, knowledge, maarifa. Hujambadilisha mtu kama hujambadilishia taarifa. I tell you. Hujambadilisha mtu kama hujambadilishia taarifa. Moja ya kazi kubwa ambayo Mungu anaitaka kwenye kizazi, Mungu ana mambo makubwa kama manne. Cha kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 3 na 4. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 3 na 4. Anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye utaka. Sikiliza, cha kwanza kabisa ambacho Mungu anakitaka, anasema ambaye utaka watu wote waokolewe na kupata kuyajua yaliyo kweli. Kama umefungua Biblia yako, hebu fungua pamoja nami tusome tuko pamoja.
Timotheo wa kwanza sura ya
Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 3 na 4.
tasoma.
Nataka tusome tuko pamoja. Nataka tusome tuko pamoja. Fungua ile andiko kila mtu mwenye Biblia. 1 2 let's go.
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele Mwokozi wetu, ambaye hutaka
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Anasema ambaye utaka. Maana yake moja ya kitu Mungu anataka, Mungu anataka watu wote waokolewe. Cha kwanza kabisa, desire kubwa inayoendesha moyo wa Mungu ni kuona salvation of souls, wokovu wa nafsi za watu. Watu waokolewe. Uhitaji kujiuliza kwamba Mungu unataka huyu mtu aokolewe au sio mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu yako wazi tayari. Mungu anataka watu wote waokolewe. Ndugu zako wote waokolewe. Wale watu unaoishi nao labda kule room hostel na popote, Mungu anataka wote waokolewe. Marafiki zako wote ambao hawajaokoka, Mungu anataka wote wafanyeje? Waokolewe. Na ili Mungu kuonyesha kwamba anataka, tayari ameshachukua hatua za msingi za kumleta Yesu na kulipa gharama ambayo mtu wa kila kabila, wa kila taifa, wa kila lugha na kila jamaa anaweza akaokolewa. Lakini desire pili inaonyesha moyo wa Mungu, anasema Mungu anataka watu wote waokolewe na kupata kuyajua, kupata kuyajua yaliyo kweli. Maana yake desire pili ya Mungu ni watu wapate kuijua kweli. Maarifa. Habakuki 2:14. Habakuki 2:14 anasema katika siku za mwisho, itakuwa katika siku za mwisho dunia itajawa na maarifa ya kumjua Mungu. Itajawa. The earth shall be filled with the knowledge of God. Dunia itajawa. Na bahati mbaya ni kwamba sasa hivi ni kweli kuna maarifa ya kuhusiana na Mungu everywhere. Ukifungua Facebook yapo, ukifungua YouTube yapo. Wakati mwingine unapanda daladala utakutana na mtu anaongea kwa habari ya Mungu. Wakati mwingine unatembea kwenye barabarani utakutana na mtu amekaa somewhere, amepaki speaker yake pale, anaongea kwa habari ya Mungu. Tatizo kubwa la hiki kizazi sio taarifa. Tatizo kubwa la hiki kizazi ni watu kutokuwa vile ambavyo wanavijua. You don't know yet if you have not become what you know. Kwenye ulimwengu wa roho hauwaambii unajua kama haujawa unachojua. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa the spirit of knowledge, roho ya maarifa. Moja ya kazi ya roho ya maarifa ni kumsaidia mtu abecome, awe anachojua. Kuna watu hapa ukiwaambia wafundishe kuhusu maombi atakuelezea, ana point hata 15. Ukimwambia nielezee faida, hata hapa nikisema tuelezeane faida 50 za maombi, huyu akataja moja, huyu akataja moja, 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 mpaka tufike mwisho tutazipata faida 50 za maombi. Na inawezekana tunazijua zaidi ya hizo, lakini sio wote wanaomba hapa. Tukitaja hapa faida za kutoa sadaka, eh? Faida za kufunga, faida tukataja hapa faida za kufunga, eh? Hapa wengi masomo ya kufunga mnayo na mengine hata kwenye simu nayo. Lakini the problem ambayo tunacho kwenye kizazi ni watu hawataki kufanyia kazi maarifa wanayojua ili wawe kile ambacho wanakijua. Sikiliza, kwenye ufalme wa Mungu au kwenye ulimwengu wa roho tunakuwa tunachojua. Kiwango au jinsi unavyoonekana rohoni, unaonekana kwa kiwango cha taarifa zilizokuingia ndani yako zikakubadilisha. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. I will fill with a lot of scriptures. Na huwa nashindwa kujizuia, sijui kwa nini. Kwa hiyo nitaongea mimi maandiko yote yatakayokuja nitakupa. Ukichoka kuandika, rekodi. Na nitakushangaa kama unachoka na unataka kuwa mtu mwingine. Mwanzo 3 mstari wa 22 anasema Bwana Mungu akasema. Sikiliza, sio mchungaji, sio apostle, sio nabii. Anasema Bwana Mungu akasema, huyu mtu amekuwa kama mmojawapo wetu kwa kujua. Achana na kwamba kwa kujua mema na mabaya. Unajua tunaweza tukamlaumu Adamu kwa anguko la Adamu. Tukasema Adamu umetuletea matatizo kwenye kizazi kwa sababu leo wanawake wanazaa kwa uchungu, wanaume wanakula kwa jasho. Leo matatizo ni chungu mzima kwa sababu ya Adamu. Kwa mtu mmoja mauti iliingia ulimwenguni. Mauti imeingia ulimwenguni kwa sababu ya mtu mmoja. Lakini Na anguko la Adamu, bado kuna siri ya anguko la Adamu linatufundisha. Hiyo siri ndio hiyo Mungu anakuja kuisema kwenye Mwanzo 3:22. Naomba tuisome pasa.
Sawa, nitasoma.
Aha.
Bwana Mungu akasema,
Hii ni conclusion ya Mungu baada ya anguko la Adamu.
basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya.
Aha. Ishi hapo, ishi hapo kwa kujua, kwa kujua. Maana yake you become like God kwa kujua kile Mungu anachojua. Ukianza kujua Mungu anachojua, unaanza kuwa kama Mungu. Eneo lolote ambalo ukianza kujua Mungu anachojua, ukianza kujua Mungu anachojua kwa habari ya uchumi, Mungu anachojua kwa habari ya afya, Mungu anachojua kwa habari ya hatima, Mungu anachojua kwa habari ya ukuu, Mungu anachojua kwa habari ya mafanikio, ukijua unakuwa kama Mungu kwenye ile eneo. Unaanzaje kuwa kama Mungu? Kwa sababu kile unachokijua kitabadilisha namna yako ya kuwaza. Mawazo yako yakibadilika, mtazamo wako unabadilika. Mtazamo wako ukibadilika, maamuzi yako yanabadilika. Maamuzi yako yakibadilika, hatua zako zinabadilika na maisha yako yanabadilika. Haujabadilisha maisha ya mtu kama hujambadilishia taarifa unazomuingizia ndani. Na taarifa zitabadilisha namna yake ya kuwaza na kufikiri. Ndio maana anasema unapookoka lazima ugeuzwe kwa kufanya upya nia yako. Maana yake kila muda unapata muda na neno la Mungu unageuzwa. Unageuzwa kuwa mtu mwingine. Hata usiku wa leo kuna watu hapa, umekuja ni mtu wa kawaida kwenye kambi, lakini utaondoka kama ni shujaa fulani kwenye ulimwengu wa roho, ambaye ukisimama mahali hakuna nguvu ya giza itakatiza mbele yako, ambaye ukisimama mahali Mungu atajitukuza kwa ajili yako na kwa ajili ya uwepo wako katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu umebadilishwa, akili imebadilishwa. Akili ikibadilishwa, namna ya kufikiri. Unajua, nilikuwa najiuliza sasa Mungu, wakati fulani nilipokuwa mchanga kwenye mambo ya Mungu, nikasoma andiko la Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Mungu anasema mawazo yangu si kama mawazo yenu, njia zangu sio kama njia zenu. Nikaanza kumuomba Mungu, Mungu nisaidie niwe na mawazo yako. Na kataa mawazo yangu, Mungu nisaidie niwe na mawazo yako. Baada ya maombi nikagundua maombi hayajafanya kazi. Nikarudi tena siku nyingine, Mungu nisaidie niwe na mawazo yako. Njia ya kuwa na mawazo ya Mungu ni rahisi sana, ni kulisoma neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ni mawazo ya Mungu katika maandishi au katika sauti. Anytime you read the word of God, unayasoma mawazo ya Mungu. Anasema yanatuwazia mawazo ya mema. Unajuaje mawazo ya mema? Soma kwenye neno, utaona jinsi Mungu anavyokuwazia. Anasema ya kwamba kazi ile njema aliyoanzisha ndani yako, yeye ataitimiliza, haitaishia njiani. Ukilisoma neno la Mungu utagundua ya kwamba Mungu amesema kwenye neno lake ya kwamba kila silaha itakayofanyika kinyume na wewe haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika kukuhukumu utahukumu ulimi kuwa mkosa. Unapolisoma neno la Mungu utaanza kuiona mawazo ya Mungu kwa habari ya wewe kufanikiwa. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake unajuaje mawazo ya Mungu kuhusiana na wewe kufanikiwa? Soma neno. Kila muda unaposoma neno, in fact unaweza ukajua mtu anavyowaza kwa kumsikia anavyoongea. Msikilize, kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kifanyeje? Sio kimtokacho ndicho kimjazacho. Ni kimjazacho ndicho kimtokacho. Maana yake unachoona mtu anakitoa kwenye mdomo ni kilichojaa ndani yake. Inaweza likatokea tukio hapa la kutisha, alafu kuna mtu cha kwanza atakachosikia atakisema kwa kushtuka, mama! Usimshangae, ndani amejaa mama. Kuna mwingine atasema kwa jina la Yesu. Yaani ameshtukizwa, hakujipanga kusema ila ameshtukizwa. Na kitu kitakachotoka kwa haraka kwenye kinywa chake ni kwa jina la Yesu. Mtu wa hivi kukutana naye ni mtu ambaye ndani amejaa Yesu. Ukiona kuna mambo yanakutokea ghafla, alafu surprise yako ya kwanza ni mama, shangazi, mjomba. Kwanza hiyo ni kiasilia, unamtegemea mjomba kuliko mwingine. Kwa sababu kwenye shida yote kuna mtu yule unayemtegemea sana, utaweka matumaini yako sana kwake. Na itadhihirika hata kwa namna unavyomtaja mtaja. Daudi ni mmoja watu alikuwa anasaidiwa na Mungu, na kila mahali kwenye Zaburi Daudi amejaza kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Petro wakati fulani alikuwa hajajaa Yesu vizuri. Petro wakati fulani alikuwa hajajaa Yesu vizuri. Alipoanza kuzama kwenye maji, Petro kilichokuwa kimejaa ndani yake, kwa sababu bado alikuwa hajamjua Yesu vizuri, ni yowe. Kwa hiyo akaanza, oi, oi, Yesu nazama, oi, oi. Matatizo yanapokuja inakuwa kama vile dawa ya meno ile inaminywa. Tukiminya dawa ya meno, kitakachotoka ni kile kilichoko ndani. Changamoto zinapokuja huwa zinakuminya. Kama ndani yako kujazwa Yesu, hauwezi ukamtoa Yesu kwa huo wakati. Halo?